Kwa hiyo askari wa Kijerumani wakachukuliwa mateka kupelekwa nchi mbalimbali za Ulaya. Katika hao maaskari waliochukuliwa mateka, mmoja wa maaskari hao wa Kijerumani alikuwa ndio kwanza ametoka kuoa mke wake mrembo mzuri anaitwa Margaret. Ana mwaka mmoja tu wa ndoa, lakini kwa sababu nchi iko kwenye hatari ya kushindwa vita, na yeye ni askari na amesaini kuitetea nchi, alilazimika kuacha ndoa ya mwaka mmoja aende vitani. Bahati mbaya nchi ikashindwa vita, akachukuliwa mateka, akaenda kuwekwa Urusi. Akakaa kwa muda, vita imeisha, lakini yeye angali mateka. Sasa mawazo yake yote akiwa kule Urusi katika hali ya umateka, anamtafakari mke wake mrembo Margaret aliyemuoa hajamaliza mwaka naye. Akiamka asubuhi Margaret, ikifika mchana Margaret, jioni Margaret. Atakuwaje Margaret wangu? Ana hali gani Margaret wangu? The guy was longing for love. Upendo unamsumbua juu ya Margaret wake. Anachelewa kupiga mswaki Margaret. Anachelewa lunch Margaret. Kabla ya kula jioni Margaret. We unaelewa upendo ulivyo na nguvu. Ulimtesa askari huyu. Ikatokea sasa wanaruhusiwa warudi nchini kwao. Kwa hiyo kukawa na zamu ya askari wachache waliowafungwa wanawekwa huru warudi kwao Ujerumani. Aliposikia akahamasika. The guy was so excited kwamba narudi kumuona Margaret, narudi Ujerumani kumuona Margaret, Margaret wangu, Margaret wangu. Safari ya kwanza mkuu wa gereza akaja akasoma majina, jina lake halikuwemo kwenye orodha. Akasononeka sana, akasema oh, Margaret. Lakini mkuu wa gereza akasema nitarudi kesho kusoma majina mengine. Akasema yamkini kesho jina langu litasoma. Kesho mkuu wa gereza akarudi, jina la kwanza ni la kwake. Aliposikia akaanza kuhamasika na kujaa furaha na ile hali ya bashasha na shauku. Margaret, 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 ndamuona Margaret, ndamuona Margaret, ndamuona Margaret. Siku ya kuondoka ikafika, wakapakiwa kwenye train, akasafiri kwenye train kutoka Urusi. Train ikapita mataifa mengine ya Ulaya, kisha ikaingia Ujerumani. Ikafika Ujerumani, akashuka kwenye train, akaangalia mji, akasema nimefika nyumbani. Hii ndiyo Ujerumani yetu. Akatoka akaenda kwao kuwaona watu wa kwao na amuone Margaret mke wake. Alipofika kwenye mji wao, nyumba nyingi zimeharibiwa kwa sababu ya mabomu ya ile vita, lakini kwa bahati njema nyumba yake ilikuwemo ingali imesalia salama. Alipoiona kutoka mbali akasema, Margaret, nitamuona Margaret wangu, Margaret my darling. Akafika mpaka kwenye nyumba yake mlangoni, akabisha. Alipobisha, may I come in? Akasikia sauti ndani, come in. Akasema hii ni sauti ya Margaret, naifahamu Margaret wangu. Margaret akawa anatembea taratibu kwenda kwenye lango kuu la nyumba. Zile hatua anazokanyaga Margaret, huyu jamaa anajua hatua za Margaret. Akasema even these steps, hata hatua hizi ni za Margaret. Margaret, leo namuona Margaret. Is longing for love. Alipofika Margaret mlangoni, Margaret akafungua mlango mkubwa.
Mbele yake amesimama mme wake wa ndoa, askari aliyemuoa kihalali, ambaye alienda vitani na alichukuliwa mateka. Margaret alipomuona mme wake, Margaret akarudisha mlango kwa nguvu, akaufunga pa. Margaret akarudi ndani. Yule afande akabaki pale mlangoni. Kwanza alipomuona Margaret akapanua mikono yake ili amkumbatie. Margaret akajitoa akafunga mlango. Yule afande akabaki anabisha, Margaret, I am home. Margaret, nimerudi nyumbani. Margaret ya kufungua. Margaret, I am your husband, ni mme wako. Margaret ya kufungua. Unataka kujua kwa nini Margaret ya kufungua mlango? Do you want to know? Kwa sababu ndani ya nyumba kulikuwa na mwanaume mwingine. Margaret ya kufungua mlango kwa sababu ndani kulikuwa na mwanaume mwingine. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Kwa nini Yesu haingii ndani? Kwa sababu ndani ya moyo wako kuna mwanaume mwingine. Na Yesu hawezi kuingia mpaka wewe ufungue mlango. Na mwanaume mwingine aliye ndani ya moyo ni shetani. Anayegonga mlango sharti anakuwa nje ili afunguliwe aingie ndani. Ndio maana Yesu anasema, tazama nabisha mlango wa moyo wako, unifungulie niingie ndani. Wakati huo na mimi nilikuwa na rafiki, nikasikia ushuhuda huu, na wakati rafiki yangu wa kike alikuwa amechukuliwa na mtu mwingine, nikasema potelea mbali, namchukua Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikafungua mlango, Yesu akaingia. Kuanzia hapo mpaka leo ninaye mume ndani yangu anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nikaokoka, nikasamehewa dhambi, na sasa namfurahia mme mwema Yesu Kristo. Nimempata mme mwema Yesu Kristo. Wito wangu kwako, kwa nini Yesu yuko nje? Kuna mme mwingine ndani, naye ni shetani. Ukifungua moyo, Yesu anabisha. Anabishaje? Hivi ninavyohubiri, anabisha kwenye moyo wako. Hivi tulivyo hapa, anabisha kwenye moyo wako. Anasema, nifungulie mlango niingie. Nifungulie mlango niingie. Nikuondolee hayo machozi. Nikuondolee hiyo huzuni. Maana huyo mume uliye naye hana huruma, hana upendo. Shetani ni mme mbaya. Shetani ni mdanganyifu. Shetani ni muongo. Ni muhusika wa machozi yako yote, ni muhusika wa mateso yako yote. Lakini Yesu ni mme mwema. Akiingia ndani yako, anajua kufariji, anajua kuponya, anajua kutakasa, anajua kusamehe, anajua kuokoa. Fungua mlango, Yesu aingie. Hata sasa anabisha, anasema, kijana, fungua mlango. Mama, fungua mlango. Binti, fungua mlango, niingie nikutoe kwenye hiyo shida. Umepambana sana na dhambi, lakini hujawahi ishinda. Yesu akiingia atakupa kushinda hiyo dhambi. Umeonewa sana na nguvu za giza na hujapata tiba. Yesu akiingia atakupa ushindi dhidi ya nguvu za giza. Umeonewa kazini, umeonewa kwenye biashara, wenzako wana nguvu za ziada, wanakufanya chuma ulete, lakini Yesu akiingia ndani yako atakurejeshea faida ya biashara. Umeonekana kuwa huna faida, wala mchango kwa jamii, kana kwamba umekuja duniani kwa bahati mbaya, umedharauliwa, umepewa majina ya ajabu, jamii haina faida na wewe, familia haikutambui. Yesu akiingia ndani yako, heshima yako itarudi. Yesu akiingia ndani yako, nguvu zako zitarudi. Hamkatai mtu, amchagui mtu. Yeyote anayemwamini, yeyote anayemkubali, yeye ni wa Waarabu, yeye ni wa Wazungu, yeye ni wa Afrika, yeye ni wa weusi, warefu ni wake, wafupi ni wake, wanene ni wake, wembamba ni wa kwake, wote ni wa Yesu Kristo. Kama hakuna anayekupenda duniani, ninalo tangazo, yuko mmoja anayekupenda, anaitwa Yesu Kristo. Utakataliwa na wote, lakini utakubaliwa na Yesu. Hutaaminiwa na yeyote, lakini utaaminiwa na Yesu. Yesu akiingia ndani yako, atakuaminisha na atakupa heshima ya kushirikiana na watu wakuu na wakubwa wa dunia hii. Yaliyoshindikana yatawezekana kwa Yesu. Unafikiri umefika mwisho? Kwa Yesu ndio kwanza umeanza. Safari inaanzia leo. Utaona baraka zake, utaona huruma zake, utaona neema yake. Yuko msaidizi na yuko mtetezi, naye sio mwingine, ni Yesu Kristo aliye hai. Umepoteza furaha, umekuwa ni mtu wa kulia kwa muda mrefu. Nakupa furaha kwa Yesu Kristo. Ilitokea pale Pennsylvania, Marekani. Mwanamke ambaye alikuwa hana furaha na ndoa yake kwa miaka mingi. Baba yule hakuwa mume mwema kwa mke wake, lakini si tu kwa mke wake, mpaka kwa majirani. Alimpelekea mke wake kuwa ni mwanamke wa aibu wakati wote, kwa sababu ya matendo yake yalikuwa ni matendo yasiyo na heshima. Yalimdhalilisha mke wake, yalidhalilisha familia yake. Mama yule alikuwa anaona ni kama hana nguo akitembea mtaani kwa sababu ya tabia za mume wake. Hivyo furaha ya ndoa haikuwepo, amani ya ndoa haikuwepo. Hayo ndio yalikuwa maisha yao. Alifanya mengi mabaya kwa nyumba yake, baadaye akapitiliza akafanya kwa majirani. Jirani mmoja hakuweza kumstahimili, akampeleka mahakamani na kumshtaki. Akapatikana na hatia, akatiwa gerezani. Akaacha mke na watoto. Akiwa gerezani pale Pennsylvania, Marekani, mhubiri akaenda kuhubiri gerezani. Na asante Yesu, akiwa anahubiri, yule baba akakata shauri ya kuokoka na kumpa Yesu maisha yake. Baada ya kutumika jela kwa muda fulani, rais akatoa msamaha wa wafungwa, na yeye akawa miongoni mwa wafungwa waliosamehewa. Na hivyo baada ya muda fulani ataruhusiwa kutoka jela. Ndipo akaomba karatasi na kalamu amwandikie mke wake waraka au barua. Kabla hajafunguliwa, mkewe aipate barua. Kwenye barua yake akaandika, mimi fulani mme wako niliyekutesa sana na kukuumiza sana kwa miaka mingi, sikuwa mme mwema, nimekuaibisha, najua nimekufanya ujione mtu usiye na heshima mtaani. Kwa matendo yangu nikapatwa na hukumu na kufungwa, lakini ikiwa jela, mke wangu nimeokoka na sasa naruhusiwa kutoka jela. Naomba ikiwa umenisamehe, upatapo barua hii, siku fulani nitakuwa natoka jela na nitachukua basi linalopita kwenye barabara ya nyumbani kwetu. Ikiwa umenisamehe, basi weka Kitambaa cha rangi ya njano kwenye mlango wa nyumba, na mimi nikiwa kwenye basi nitachungulia dirishani, nikiona kitambaa cha njano nitajua umenisamehe, nami nitashuka hapo nirudi nyumbani. La nisipoona najua hujanisamehe, sitashuka, nitaenda kwenye maisha mengine, nitaishi maisha ya peke yangu, lakini Yesu amenisamehe. Mama alipopata ile barua akaisoma, akawaita watoto, akaisoma mbele ya watoto, akawauliza mnasemaje? Watoto nao waliumizwa sana na baba, lakini wakamwambia mama, wewe ndio mwenye maamuzi. Mama akawatazama watoto akasema, mimi mama yenu nimemsamehe baba yenu. Kwa hiyo siku ilipokaribia, mama akaagiza watoto, tafuteni vitambaa vya rangi ya njano, sio kimoja. Yeye ameomba tufunge kimoja, naomba mtaanza kufunga kwenye kona ya barabara, kwenye nguzo ile, kwenye mti ule, mtasogea kwenye madirisha yote na milango na mbele yote ya nyumba kujae rangi ya njano. Baba akaachiliwa gerezani, akachukua basi. Siku hiyo kulikuwa na wanafunzi wanatoka chuo wanarudi likizo. Akaona waeleze hali aliyonayo, na wale wanachuo wakawa so excited, wamehamasika, wanataka wajue kinachoendelea. Kwa hiyo wote wakawa macho yao dirishani wanapokaribia kwenye nyumba ya yule baba. Walipokaribia kona ya kwanza, kitambaa cha njano; kona ya pili, kitambaa cha njano; kituoni vitambaa vya njano, nyumba vitambaa vya njano. Wale wanachuo wakaamka kwenye basi wakaanza kushangilia. Dereva anasema hii ni nini? Hajui kinachoendelea. Baba alipoteremka kwenye basi, mtu wa kwanza ni mke wake, akapanua mikono akamkumbatia, karibu nyumbani. Watoto nao wakamkumbatia, karibu nyumbani. Baba akaingia nyumbani, aliyesamehewa, aliyepokelewa, akaishi maisha mazuri na mke wake, na maisha yakaendelea. Kama mwanamke anaweza samehe, Yesu wangu anasamehe mara nyingi zaidi. Viko vitambaa vya njano kwenye msiba huu, vinaita mwanaume njoo nyumbani, Yesu anakupenda. Mwanamke njoo nyumbani, Yesu anakupenda. Kijana njoo nyumbani, Yesu anakupenda. Haijalishi makosa yako ya jana, haijalishi hali yako ya zamani, kuna kitambaa cha njano kiko hapa, kinawaita Watanzania wote na watu wa Sinza wote na wakazi wa Dar es Salaam wote. Yesu anasamehe dhambi, Yesu anaokoa, Yesu anatupenda. Kama mwanadamu anaweza samehe, na kama mwanamke anaweza samehe mme wake, Biblia inasema mwanamke aweza sahau mtoto wa tumbo lake, lakini mimi Mungu sitawasahau ninyi, maana nimewachora katika kiganja cha mkono wangu. Uko msamaha katika damu ya Yesu, uko msamaha katika jina la Yesu. Jioni ya leo unapata msamaha bure na unaingia katika uzao wa Yesu Kristo na unakuwa mwana wa Mungu, na ukifa utaonana na Olivia kule mbinguni, utaonana na Olivia kule paradiso, na ndipo tutaimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Tumeshinda vita, tumeshinda dhambi. Yesu anasamehe, Yesu anasamehe dhambi zote za aina zote, za aina zote. Hata leo kuna msamaha katika damu ya Yesu.